Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
La kutembelea mkoa wa Mwanza ilikuwa ni kuona utayari wa mkoa wa Mwanza katika kusimamia mikakati ya kuzuia ugonjwa wa Ebola usije kuingia nchini. Hilo ndio lililoleta hapa. Kuna vituo naambiwa kama 10 kwenye mkoa mzima, tunamaanisha mpaka kwenye halmashauri, vimeshatengwa kwa ajili ya kuwatenga wagonjwa ambao watahitaji matibabu ya Ebola, na kuna maeneo pia ya kuwaweka kwa muda ambao wanatiliwa mashaka. Mpaka sasa hivi nchi bado iko salama, hatujawa na mgonjwa yeyote wa Ebola. Umetoka Kagera hakuna, na hatujaripoti kwenye sehemu zingine zozote mpaka sasa hivi. Sasa usalama huu ambao tunauona bado upo, tuuendeleze. Mikakati hii ndio imeshawekwa na mkoa wa Mwanza. Mpakani kule tumepita Kagera, lakini hapa kuna mipaka ambao mnapakana na Kagera, mnapakana na sehemu zingine, watu wanakuja hapa wasafiri kutoka Uganda, kutoka Kagera, kutoka sehemu zingine. Inabidi sasa tuendeleze swala moja ambalo ni vizuri tukashirikiana na nyinyi wanahabari, ni swala la kutoa elimu kwa umma. Hawa wamejipanga vizuri sana kwenye mambo ya kutibu, wameweka miundombinu vizuri na mkoa. Sasa swala la elimu kwa umma ni la wote, hilo sio lazima awe daktari. Lakini pia wananchi watoe ushirikiano wa kupimwa wanapokuwa wamesafiri, wanaoingia hapa nchini kwenye airport, kwenye mabasi. Je, mojawapo ya kupunguza ugonjwa wa Ebola usije ukasambaa ni kunawa mikono. Yule virus unaweza ukaweka sabuni ukanawa ukamuondoa kwenye mikono yako. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Uzuri wa ugonjwa huambukizwa kwa njia ya hewa, ni kupitia damu na vimelea vya majimaji kwa mtu ambaye ni confirmed. Akishika sasa ambaye ana ugonjwa anaweza kuambukizwa na ikaingia kwenye ngozi yake ambayo imechubuka chubuka. Kwa hiyo tukiosha mikono, ule utaratibu ambao tulikuwa nao wakati wa Ebola, au ni wakati wa uviko, sorry, uviko 19, tuweke tena sasa hivi kwenye mkoa wa Mwanza, kwenye maeneo ya stendi, kwenye mabasi yote, kwenye mahospitali, kwenye maofisi, ile miundombinu ya kuoshea maji. Hii itasaidia kupunguza mtu ambaye umemshika na yeye hajitambui kama ana Ebola, kwa sababu kuna wengine, si wote wanaopata Ebola wana dalili pia nao. Si wote. Sio asilimia 100 wanapata dalili. Anaweza kana dalili za kawaida tu kama anajisikia vibaya. Kwa hiyo lakini anaweza kuambukiza. Ni vizuri tu amshamishe kunawa mikono, na itasaidia magonjwa mengine kama kipindupindu pia, COVID-19 na hii Ebola.
Kwa sisi wana Mwanza tumejipanga vyema, na pia kuanzia leo tunaanza mikakati mikubwa kabisa ya kutoa elimu kwa umma, mikakati mikubwa kabisa ya kujipanga kwenye maeneo ya hospitali na kuboresha zaidi kama nilivyosema utayari kwa ajili ya kupokea wagonjwa kama itatokea hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nikuhakikishie kwamba Mwanza imejipanga vyema kukabiliana na ugonjwa huu iwapo kama utaingia mkoani kwetu, na kwamba tunaomba sana wananchi wa Mwanza tutoe ushirikiano kwa wataalamu wetu wa afya, tutoe ushirikiano kwa watu mbalimbali wanaofika kutuhamasisha, na sisi tuhamasike kwa kweli kunawa mikono na kuchukua hatua zote ambazo wataalamu wa afya watazielekeza.
Sisi wataalamu wa afya tumejiandaa kwa upande wa tiba, lakini vile kwa upande wa kinga kwa ajili ya kutoa elimu ya afya kwa umma. Kila halmashauri imeandaa kituo angalau kimoja kwa ajili ya kutoa matibabu, na hicho kituo kimewezeshwa kwa vifaa pamoja na wataalamu. Timu za wataalamu kutoka katika nyanja mbalimbali zimepata mafunzo na zimejiandaa kwa ajili ya kutoa Kutoa huduma ndani ya mkoa, na tumehakikisha na katibu mkuu kwamba nchi nzima hakuna mgonjwa, lakini tumekuwa tukichukua hatua madhubuti na tumekuwa tukibaki salama kama nchi na kama mkoa. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukiendelea kushirikiana kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana miaka yote, tutaweza kudhibiti huu ugonjwa usiingie nchini, huu ugonjwa usiingie katika mkoa wetu wa Mwanza.